Kwanza niseme zinaa haijamwacha mtu salama. Zinaa haijawahi kumwacha mtu yoyote salama, kwa sababu kingekuwa kitendo cha halali tungesema yuko kwenye ndoa alafu imetokea jambo jingine la ajabu, lakini zinaa juu ya zinaa.
Salama.
Niseme wanawake wengi huwa hawajielewi, hawajitambui, hawasimami katika misimamo yao. Mwanamke kama Shuu kwanza hakupaswa kutangaza hadharani yale ambayo yalomtokea. Ni aibu, unajua, ni aibu kwake na kwa familia yake pia. Lakini pia hao ambao wanamwambia amewadhalilisha, usikute na wao ndo wale wale, na wengine wana ndoa, lakini kwenye ndoa kuna watoto wetu, tunaambiwa hivi, kwenye ndoa zenu tuna watoto wetu, na wao ni hao hao. Wale ambao wanamsema wanamtukana ni wale wale tu wanaomzunguka na wenye tabia kama zile. Kwanza niseme kwa Shuu, kwanza nampa pole kwa hayo yalomtokea, lakini pia ye ni mama, ni mwanamke, alitakiwa asimame kwenye misimamo ya kiwanawake, ajitunze, ajilinde, ajikinge. Lakini leo una bwana, mabwana wangapi kawahesabu hapo? Wangapi kawahesabu?
Maana Maimartha akatutajia akatuambia Shuu amezaa na Uncle H, lakini pia anaibuka kijana anaitwa Drama ambaye ndiye aliyepost kwa mara ya kwanza kwamba haki yangu, nataka kunyang'anywa haki yangu, kwamba nataka kunyang'anywa mtoto wake. Watu wakasema mbona mambo ni mengi, lakini ghafla jana pia Shuu anafanya interview anasema kwamba huyo H pamoja na huyu Drama wote hakuna baba wa mtoto.
He,
Ndio.
usinitanie huyo H na huyo D wote.
Kweli.
Ala.
Wote hamna ambaye ni baba wa mtoto.
Kwa hiyo pale alikuwa na wanaume watatu, ina maana ndiyo ndo maana yake uwe mwanamke mmoja una wanaume watatu.
Sasa hapo
Hebu niambie, umekuwa kama kijora, unavaliwa huku, umechanua huku, umechanua huku. Yani kusema kweli, wanawake wa mjini wengi wao hawajielewi, hawajitambui kabisa. Maisha yao ni yale unga unga mwana, nichukue kwa huku, nipatie huku, unipatie huku, na usikute hapati chochote. Ni zile sifa ya kuwa ya maarufu. Kwa hiyo hapo hapo maarufu na anapata mabwana wale, huyu kamtongoza, huyu kamtongoza, anaona bora nijaribu huku, nijaribu huku, nijaribu huku, ndo anaharibu maisha. Haya, niambie katika hilo hilo, kumbe mabwana wawili wote sio wa huyo baba, hayupo hata mmoja.
hakuna mwenye mtoto. Huyu H tumeambiwa na Maimartha kwamba huyu H ni tajiri sana, ni mtu ambaye ana hela zake na ndo baba wa mtoto wa Shuu. Lakini huyu Drama D sasa unatuambia D ndo aliyekuja kuposti kwenye Instagram kwamba nataka kunyang'anywa damu yangu, kwamba mtoto wangu anataka kupewa baba mwingine na wakati ujauzito ulikuwa ni wa kwangu.
Huyu Drama, mtoto wako atakuwa Drama, kwa sababu kama angekuwa mtoto wako kweli ungeonyeshwa mpaka cheti au ungeenda kupima DNA ukaonekana
Kuna cheti ambacho alitumiwa yeye kwenye WhatsApp wakati wanachat na amekiposti.
kapewa cheti cha mtoto.
Kaonyeshwa na Shuu.
Kwa hiyo mtoto kaandikwa wake. Unaweza kuandikiwa mtoto na pia siwe wa kwako.
Shuu ambacho kitu jana Shuu kakiongea kwamba yeye alifanya vile kwa ajili ya kumdanganya kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano miaka mingi nyuma, wakaja wakaachana, lakini Shuu baada ya ndoa yake kuvunjika akawa amerudiana naye. Kwa hiyo aliogopa kumuelezea kwamba nina ujauzito wa mwanaume mwingine, akaogopa labda kinaweza kikamtokea kitu kibaya na nini, kwa akawa anatafuta muda wa kumuelezea kwamba nilipata ujauzito ambao sio wako, nafanyaje? Akaamua kumdanganya kwamba huu ujauzito ni wa kwako.
Tapeli wa mapenzi. Maana hapo tutamwita Shuu ni tapeli wa mapenzi. Ilikuwaje mwanamke mmoja unakuwa na wanaume watatu? Je, wote wale wangekukuta ungekuwa salama? Wanawake wa mjini jiangalieni sana. Kwanza kwa Shuu, jiangalie sana mwanangu. Dunia hii tunapita. Dunia ina mambo mengi. Hawa uliowafanyia hivyo wanaweza wakamgeuka ujue. Kila mmoja akachukua nafasi yake, na sasa hivi dunia ilivyo mbaya, wanaume wamekuwa na roho zao na wanawake tuna roho zetu. Sisi wanawake roho zetu ni hizo za kuchepuka sasa, za kutafuta mabwana hawa na hawa na hawa na hawa. Yeye hakuwa kwenye ndoa. Kama hukuwa kwenye ndoa, basi ungetafuta ambaye wa kukuoa na ukazaa naye. Lakini sio leo una D, una H na K bado hatumjui. Bado hatujui na alphabet K
Anasema huyo sio mtu wa mitandao, hamwezi kumjua kama. Na hayupo Tanzania.
Hata iweje, hata kama hayupo Tanzania, lakini hapo tushajua kama baba sio wa huyo, sio yeye huyo baba. Baba wa wengine huyo K sijui J sijui nani, huyo ndo anakuja naye pia pengine sio wa kwake mtoto.
Haya, hapo mtoto akishakuwa mkubwa unamueleza nini? Unamuweka kwenye nafasi gani? Na watoto wetu hawa sasa hivi wanakuwa ni makuku broiler hawa, wanakuwa upesi pesi, wanayaona mambo yako yanaishi kwenye mitandao. Mtoto akija kukukataa utasema nini? Anakuja kukupiga mtoto, anakuja kukudhalilisha, na lile lile kwenye kizazi linarudia. Jambo baya bwana kwenye kizazi ndio huwa linarudia, lakini jambo zuri si aglabu sana kutokea. Lakini jambo baya na vile linaishi kwenye mitandao. Hichi kitu mimi niseme kwanza, singekiweka hadharani. Hakuwa na haja yeye kujiaibisha.
Sasa kwa sababu kijana Drama ndiye aliyeanza kuposti kwamba
Hata kama drama, hata kama ingekuwa series. Nini drama? Ingekuwa series basi hata asingesema, yeye angekaa kimya. Yaani ukimya bwana unavunja nguvu ya uadui. Angekuwa kimya, asingewapa nafasi wanadamu wa kumsema, ya kumchamba. Kaenda kutoa idhara zake, kazitoa mwenyewe. Hata sisi dini yetu inatukataza kujidhalilisha wenyewe, kujisemea mabaya yetu wenyewe. Unatakiwa ujihifadhi na Mungu akuhifadhi. Sasa pale kashajidhalilisha na walimwengu wanazidi kumdhalilisha, na usikute wakawa ndo zile video zake ndo wanazitumia kwa kudhalilisha.
wanazidi
Sasa unamuona huyu Shuu, kila mmoja anaziposti, sio nzuri.
Maana walimwengu wanasema huyu kamnyang'anya Drama mtoto kwa sababu jamaa hana muonekano wa kihandsome, lakini pia hana pesa. Yeye ndo alikuwa analelewa na Shuu.
Usikute ni kweli alikuwa anamlea, na pengine huyo Drama ndo alipendwa zaidi, kwa sababu haiwezekani kwa yule ambaye hana kitu we urudi kule. Kwa hiyo yule Drama mtamu, nakwambia kweli Isco, yule Drama mtamu, na akifanya mchezo atarudi kwa Drama, itakuwa series.
Kwa Drama. Mtihani.
Sana ajiangalie sana sasa hivi. Kwanza amlee huyo mtoto wa kwake. Mtoto unaambiwa mtoto akizaliwa nje ya ndoa, mi kila siku nasema hata kama mkinitukana shauri yenu, tukaneni, lakini mtoto ambaye hakuzaliwa kwenye ndoa ni mtoto wa mama. Kidini yetu sisi Kiislamu, mtoto wa mama. Kwa hiyo Shuu, huyo mtoto wa kwako umlee mwenyewe katika makuzi mema. Atapokuja kuona kuwa mama ulijisahihisha vitu fulani, pengine mtoto atarudisha roho yake chini, hata yale ambayo atayaona hata nyamaza kimya. Lakini atakapokuja kuona kuwa mama uliendelea na ucharuko wako, mara uko na huyu uko na huyu, umetoka kwa Drama umeenda kwa mapicha picha, umeenda yani wewe hivyo, umeenda studio, yani hapana, atulie.
Lakini inawezekana kwa mama kupewa ujauzito na mwanaume mwingine akajifungua na akawa anajua kabisa kama hii damu ni ya mtu fulani, na maisha yote akaacha kumwambia ukweli yule mtu.
Ndiyo, sisi wamama tuna siri kubwa sana, na ndio maana sisi Waislamu mtu ukizikwa unatajwa jina lako na la mama yako. Mimi kama mimi siitwi Salma Marshed, hapo naitwa Salma Amria, kwa sababu mama ndo anajua siri yangu, ndo anajua tone lile liloingia ni la baba au la
Ni la Athmani au la Idi?
baba au la Drama.
La Hechi au la Drama?
Ndio atajua hivyo. Kwa hiyo siri zipo kubwa sana, watoto wangu wazuri, na niseme jamani, watoto wangu wazuri, tunakokwenda pabaya, unaweza kukuta na sasa hivi mimba za sasa hivi, Mungu atusaidie, nasikia kuna uwezekano wa wanaume wawili wakawa na mtoto mmoja na mtoto akazaliwa akatoka damu mbili. Uangalie hiyo Drama, pengine Drama kweli.
Mbona hizo kweli? Yaani mimi na ndugu yangu Kevi hapa tusema.
Mshe mwanamke, alafu kwa muda ule ule, yani mtu hajamaliza yani hajanawa vizuri, inawezekana nasikia watu wanasema sasa hivi kuna uwezekano huo. Kwa hiyo mtoto mmoja akawa na mababa wawili, ana damu mbili, hebu niambie, kipande hichi cha mwingine, kipande hichi cha mwingine, shughuli pevu hiyo.
Mwingine cha mwingine.
Jamaa, oh.
Mama Love, kwenye hilo hilo, lakini watu wanasema kwamba da, sasa hivi sasa imefika kipindi ambacho wanaume ambao hawana hela wanadhalilika sana maskini, kwa sababu kwenye chatting ambazo aliziposti huyo Drama zake za kwake yeye na Shuu, kuna message zinasema kwamba naomba ibaki siri kati yangu mimi na wewe, na hii ni kwa faida yako wewe, kwa ajili ya future yako. Watu wanasema mwenetu hana future, ndio maana ameamua kuachwa kwanza apambanie future, asiharibiwe maisha.
Kwa kweli asiye na kitu ni kijibwa cha mwitu. Waswahili wanasema asona kitu ni kijibwa cha mwitu. Kweli kijibwa cha mwitu ni vipi? Kijibwa cha mwitu kinajitafutia chenyewe kule kule msituni, lakini mbwa wa mjini bwana, Mtu anatupa tu nyama nini anakula.
Anakula.
Kwa hiyo yeye yule alikuwa hana kitu maskini, lakini alikuwa hana kitu, ana kitu chake ambacho Shuu kafata.
Drama.
Asingemrudia Drama kama Drama hazipo.
Asingemrudia. Maana wakati huo Juma Lokole anaibuka ndugu yetu anasema huyu mwanaume huyu Drama ndo hata alikuwa zamani anaishi Temeke, lakini baadaye Shuu alimleta Sinza na akampangia.
Sasa ukute kijiti cha Drama ndo kilichomweka huyo Shuu, sijui Su. Ndo kilichomweka. Kile kijiti cha Drama ndio ambacho kile kinamkoleza vizuri, lakini hao wengine kaenda tu kutafuta maslahi, lakini kwa Drama atarudia tena. Nakwambia wanaume wasiokuwa na kitu ndio wanaume watamu kuliko hao wanaowababaika wenye mapesa yao, wenye mabenzi, kwenye ma Rolls Royce, hamna kitu.
Mtu amepata mtetezi.
Yaani ndio wenyewe tena ndio wenye nguvu za kiume hao wasiokuwa na kitu. Sasa wale matajiri hawana nguvu za kiume. Kaenda kupata huyo mtoto tu basi.
Lakini Drama inaonekana
Drama anaonekana yule mapicha picha.
Maana kama watu alikuwepo miaka 4 nyuma pamoja, mtu akaolewa, kaachika, alafu
Hebu niambie Isco, mtu alikuwa naye miaka 4 alafu akaachika, akamrudia. Kwa hiyo hata yule mume alikuwa hafai. Kwa hiyo kwa Drama kafata.
Na inawezekana hata akiwa kwenye ndoa pengine hatujui.
Alikuwa anaingia pia kwa Drama. Huwezi kujua maji ya Drama alikuwa anamuingia, ya Drama yamemuingia, yamemkogesha, yamemfanya kila kitu.
Ni mtihani.
Drama kweli kafanya mambo. Yaani huyo mtu anaitwa Drama?
Anaitwa Drama.
Hiyo movie.
Ila huko Instagram nini wanamuita Bana Boy wa Tanzania.
Bana Boy kweli. Kwa kweli aloyatenda sio madogo.
Sio madogo.
Na usikute mtoto wa Drama kweli hivyo, lakini Shuu kule kafata maslahi. Si unajua sisi wanawake penye maslahi ndio tunapopataka. Wanataka kumlea mtoto vizuri. Yale mashauzi.
Watu wengi pia wanasema hivyo kwamba kwa sababu kwa muonekano wa huyu Drama wanasema amekaa anaonekana kama kishandu kishandu. Yaani yule mwanaume fulani yeye kishandu. Kwa hiyo inawezekana Shuu kaona kwamba huyu hatuwezi kufanya maisha pamoja.
Sasa si amcollect tu. Akimcollect, akimseti tayari anakuwa.
Sasa kama ushakaa miaka mingi pengine haseti.
Kuna aina hajajua jinsi ya kumseti. Hajajua.
Au yeye pia hana mipango naye ya kimaisha.
Hana, alikuwa aende akachovye basi alafu ni hivyo tu.
Anataka tu atumike. Lakini angekuwa na mipango ya kimaisha angekuwa shamseti.
Angekuwa shamseti na akawa mumewe. Ndiyo, lakini alikuwa anaona ile niende nimalize shida zangu afu niondoke. Yule wa kumaliza shida.
Wa kupozea.
Wa kupozea. Kuna wanawake ambao anaweza kuwa na mtu lakini akawa na mtu wake mwingine wa kumkoleza.
Hata kwenye ndoa isipo hiyo.
Kwenye hizi ndoa za sasa hivi zipo sana. Si ndio kuna watoto wetu huko?
Hatari. Kuna wajukuu wa mama Langi kidogo
Wapo wajukuu zangu usikute wapo huko. Mungu atunusuru wanangu. Usifanye hayo mambo. Sitembee na wake za watu, watoto wangu wazuri. Yaani kwanza mambo ya kushare mwanamke mabaya sana. Mwanamke anakuwa saa nyingine ana mazindiko yake, ana mauchafu yake, ana madhara yake, ana manuksi yake. We unakwenda, unaingia. Hata na mwanamke naye anaishare share waume za watu au wanaume za watu. Sio kitu kizuri. Manuksi yao yote unayabeba wewe, unavaa wewe. Kama sasa hivi anatukanwa bure maskini kwa kosa ambalo ye mwenyewe kajitakia. Maana hapo ni wa kujichoma mwiba, huambiwi pole, huambiwi pole hata siku moja.
Hata siku moja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.